Mimi kwa majina ni Joseph Arbogasti Msangi, kwa jina maarufu Ngoyo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kilomeni ambacho kina shule za msingi mbili, Kilomeni na Mlevo, ina sekondari mbili. Nilipambana na uongozi wa serikali, halmashauri ya kijiji, nilipambana na diwani tupate fedha na tupate hata wafadhili wa kutusaidia kujenga hii shule, kwa sababu siku zote walikuwa wanasema ni chakavu, lakini wakati nimeingia kwenye uongozi tukapambana kwamba iwezekane kama, lakini nilichokishangaa ulikuja uongozi ambao ni wa juu ukalenga kwamba isiwezekane, kwa sababu tulikuwa tuna barabara inatakiwa ipite kwa manufaa ya wananchi na manufaa ya serikali na manufaa ya shule, lakini wakasema kwamba kwa sababu barabara inaharibu shule, basi barabara isimame na shule isimame. Wakati huo wananchi walishakuwa wamepasua mawe, wamejenga msingi wao, wamemaliza. Ilikuwa kwamba matofali nayo wameshapiga, ambayo mtayaona kwenye programu kwamba yapo, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea kupitia uongozi wa wilaya. Nisikitike sana kwamba changamoto inayoniuzi ni kwamba kama mtakavyokuwa mmeona ni kwamba majengo yetu yaliyokuwepo yalikuwa ni ya zamani, ndio hakukuwa na nondo, hakukuwa na milango, lakini tulikuwa tumelenga kwamba tubadilishe, kuwe na milango, kuwe na sakafu nzuri na plasta nzuri na mabati mazuri, lakini wilaya ilikuja ikatupa ratiba kwamba tusifanye chochote kwa sababu sisi tumewaingilia, kwa nini mtu anaharibu? Lakini wakati huo tulimtafuta mfadhili kwamba atujengee, akakubali, lakini walivyoweka mkwamo, sisi hatukuweza kuendelea na chochote.
Majina naitwa Mwalimu Mohamed Hassan Mgala, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kilomeni na makamu mwenyekiti wa halmashauri ya Mwanga. Shule hii ni chakavu. Nimewahi kuleta wajumbe wa halmashauri hapa mwaka 2022, wakaikagua wakaiona kwamba ni shule chakavu kweli kweli, lakini juhudi za kuijenga ndio hizo bado hazijafanikiwa. Na pamoja na uchakavu huu ndio hiyo akapatikana mfadhili. Mfadhili huyu ni mwananchi aliyezaliwa hapa, ni msomi wa kutosha, amesema kwamba anataka arudishe nguvu nyumbani, lakini serikali ya wilaya imesema hapana, hawana shida na hiyo fedha, mfadhili abaki, lakini watoto wetu wanateseka kama mlivyoona. Kama mlivyoona, hakuna chumba chenye mlango, hakuna chumba chenye sakafu wala dirisha. Watoto wanaweza wakatokea madirishani, mlangoni na mahali popote. Wito wangu kwa serikali na hasa kwa Mheshimiwa DC na mkurugenzi aliyepo ambaye ni mpya ni kuiangalia shule hii kwa jicho la pili. Wapende walete fedha shule ijengwe, na pia wapende kukutana na wananchi wapate kero zao, kwa sababu awamu iliyopita nadhani imekuwa shida sana kukutana na DC. Wananchi wametaka kukutana na DC ili waongee naye kuhusu mazingira. Mazingira yetu ni ya mlimani, sio tambarare, lakini hukumu tunayopata ni hukumu ya tambarare, kwamba kwa nini tumekaa huku, kwa nini hiki na kile.
Kinachokwamisha shule hii isijengwe ni lile tamko la DC aliyekuja hapa akasema shule hii nimeifunga isiendelee mpaka hapo.
Shule haina madirisha, shule haina milango, yani ni chakavu. Mtoto akiondoka kwenda shuleni asiporudi, mzazi roho iko juu juu. Walimu tunasema hakuna walimu, wakiletwa walimu watoto ni funza, walimu ni funza. Tunasikitika sana, roho ziko juu. Tunaomba Mama Samia, tunaomba watoto wetu wanapata tabu, tunaomba wajukuu wanapata tabu.
Kwa Tanzania ya leo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akisikia kwamba kuna mahali watoto wanaoliwa wanafunza Tanzania kama kule Migori Kenya, itakuwa ni aibu. Mimi ninachokiomba ni kwamba taarifa hii kadri wajumbe walivyozungumza wamezua ni sahihi, na nyie muipeleke sahihi kama ilivyo na isikike.
Kwa kweli hali ya miundombinu ya shule hii ni mbaya kuliko shule zote za wilaya ya Mwanga. Pamoja na kwamba sijazunguka ndani ya wilaya hii nikaimaliza, lakini hii hali hairidhishi. Mtoto anaposhinda huku shuleni, mzazi anakuwa na wasiwasi kwamba atarudi salama kweli. Hali sio hairuhusu kwamba ni shule inayomsababisha mtoto ashinde hapo ndani.
Choo, ukiangalia choo hakiko vizuri. Kila siku diwani anasema pesa nimeleta, lakini DC alivyokuja akasema ujenzi wa shule hii usiendelee. Shimo tulichimba kwa kuchanga pesa zetu, shimo liko hapo hivyo hivyo mpaka leo, mpaka kesho, hakuna kinachoendelea.
Na serikali ya wilayani haijakuja kuzungumza na wazee kwamba haya mambo yakoje, wakajua matatizo yetu wala shida wa Kilomeni. Sasa tunakaa tu tukishangaa, tukaangalia magofu yetu tuliyoyaacha na vijana wetu, ndio sababu mpaka leo unakuta wanaangalia tu magofu ya wazee wa zamani. Shule za kisasa hakuna. Wenzetu huko wana shule za kisasa, ukiangalia nyingi tu kile sehemu na shule za kileo, lakini Kilomeni imekuwa kama sehemu ambayo imelaaniwa.
Na waambie na uwafafanulie hao wenzio wote, uwafafanulie swala tulichokizuia sisi ni ule ujenzi wa barabara ambao ulikuwa umeathiri shule, na si mmeona shule ilivyoathiriwa.
Yeah.
Lile tobo sio kwamba eti shule imechakaa, wameharibu. Yaani huo ujenzi wa barabara, jiwe lilitoka huko, mawe sio jiwe, mawe, na sio mara moja, ikatokea mara ya pili tena yale yale mawe waliyopanga kule juu kwenye magabion, sio wametengeneza hii barabara, yalidondoka yote yakaja kwenye shule tena. Kwa hiyo angalieni na nyinyi, mimi nafurahi kama hivi, at least you hear from the horse's mouth, go into details, angalieni uchambuzi, afanya analysis ya yale mambo ambayo uelezwa hivi, mwananchi kasema hivi, hivi ina sound. Sio mwandishi unakaa kwa sababu tu ulipewa mic, umesijui hata wakati mwingine unapewa mic na nani sijui.